Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikia wakati huu na majira haya. Nimekuja kwako nina neno moja, na Mungu akusaidie uniweze kunielewa vizuri, na Roho Mtakatifu akuwezeshe. Nataka nikutie moyo ya kwamba usikate tamaa na usivunjike moyo na usirudi nyuma. Usimwache Yesu kwa hali yoyote unayopitia, kwa namna yoyote uliyokuwa nayo. Usimsaliti Yesu, usimsaliti Yesu. Ni kweli unapita sehemu ngumu inayosababisha unawaza kurudi nyuma na kukata tamaa kabisa. Lakini leo nimekuja na neno jipya ambalo Mungu anasema na wewe kupitia mimi, ya kwamba Mungu yupo, anaona, anasikia. Anasema usimwache yeye. Kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hata wa 30, Biblia inasema, Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Mstari wa 30 nao unasema, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Umekaa kwenye wokovu kwa muda mwingi, ukaona mambo hayaendi. Kuna sauti inakwambia urudi nyuma, kwa sababu maisha uliyokuwa nayo mara ya kwanza yamkini ulikuwa na 200, 300. Sasa baada ya kuja kwa Yesu kuna vitu havijakaa sawa. Yesu anasema ya kwamba tujifunze kwake, lakini anasema kwa kuwa nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Kurudi nyuma ni kubaya sana. Kurudi nyuma kutakupotezea dira yote ya njia ambayo umeichagua. Neno la Mungu ndio uzima na Mungu ndio kiongozi mwema wa safari yetu ya kuendea mbinguni. Hakuna mafanikio yaliyokuwa nyuma, mafanikio yako mbele. Mafanikio ambayo Mungu ametuwekea mbele ni mazuri kuliko yale tunayotazama nyuma. Ukikumbuka kwenye Biblia, mke wa mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Lutu akarudi akaangalia nyuma, ndiko pale maisha yake akaishia pale. Nyuma kuna maumivu, nyuma kuna kilio, nyuma kuna mateso, nyuma kuna machozi. Usitazame nyuma, usiyakumbuke mambo ya kale, angalia mbele. Haleluya, mtu wa Bwana unanisikia wakati huu. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Mithali sura ya kwanza na ule mstari wa tuanzie mstari wa 29. Biblia inasema hivi, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yangu, wakadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Kurudi nyuma kwao mjinga kutawaua. Usiwe mjinga wala usiwe mpumbavu. Biblia inakwambia na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Usidanganywe na kakitu kadogo ambacho kinakufanya umpoteze Yesu. Usione thamani ya kitu ukampoteza thamani ya wokovu. Kumbuka Yesu alikokutoa. Angalia jinsi Mungu alivyokuvusha sehemu ngumu zinazotisha, Bwana akakuvusha. Nini kinachokufanya rudi nyuma? Je, maisha, mahusiano? Lipi linalokufanya ukamkana Yesu? Kitu gani kinachokufanya ukavunja mahusiano yako na Mungu? Ni nini?
Nini basi kikutenge na upendo wa Mungu? Ni kitu gani? Nikutie moyo. Mungu hajamwacha mtu na hajawahi mwachaga mtu. Mungu ni Mungu wa maagano. Mungu ni Mungu wa nyakati na majira. Kila jambo linalokukuta lina wakati wake na majira yake. Na Mungu anaruhusu majira yakifika. Unapoona unalala njaa, hiyo ni kipindi chako. Hata utakaposhiba ukumbuke kuna watu wanalala njaa. Unapoona unalia, Mungu anapitisha ulie ili unapocheka utambue kuna watu wanalia. Kwa hiyo usirudi nyuma kwa namna yoyote. Usivunjike moyo kwa jambo lolote linalokufanya ukakosa mwelekeo. Mwambie Yesu, mimi siwezi kwenda. Mungu, nimekosa mwelekeo. Biblia inatuambia kwamba nitakushauri nami nitakuongoza, jicho langu likikutazama. Alafu anakuambia nitakushika mkono. Mungu atakushika mkono vile utakavyokubali kukaa naye. Pale ndugu jamaa na marafiki wanapokuacha, ndiko hapo wewe ni kumkaribia Mungu sana, ili Mungu sasa ajitwalie utukufu na kukushika mkono wewe. Usikate tamaa. Na kutia moyo, usivunjike moyo, usikate tamaa. Inuka tena, simama upya, nyanyuka, jitie nguvu, usiogope. Usiogope hofu iliyokupata kwa ghafla. Usiogope maneno yao. Usiogope vita unayoitazama. Usiogope wingi wa maadui. Aliye upande wako ni mkuu kuliko upande wao. Simama tena. Biblia inakwambia mwanadamu, simama kwa miguu yako nami nitasema na wewe. Mungu anasema ni wewe tu kusimama upya. Jitie nguvu, jipe moyo mkuu. Usipende kupata pole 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 watu kukwambia pole. Basi simama wewe mwenyewe. Jipe moyo mkuu. Mungu yuko pamoja na wewe. Nyanyuka upya. Mungu anakuwezesha. Futa machozi, anza maisha mapya. Roho ya kurudishwa nyuma ikatae kabisa. Usiuze wokovu wako. Usiuze wokovu kwa sababu ya chakula. Usimuuze Yesu kwa sababu ya kitu fulani. Acha kufanya dhambi ya makusudi eti kwamba ukimaliza kutenda dhambi unaenda kutubu. Unapoteza mahusiano, wokovu wako unaingia doa, na hilo doa litakuwa kubwa, halitofutika. Mungu akusaidie na Mungu akuvushe mahali ulipo. Mungu akufanikishe. Nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninamsogeza mtoto wako huyu ambaye amelisikia ile neno, ambaye alikata tamaa, amevunjika moyo kabisa, mbele ameona giza, haoni mwelekeo. Lakini Mungu umesema ya kwamba waliolemewa na mizigo waje kwako, utawapumzisha. Mungu, ninaleta mikononi mwako mtoto wako. E Bwana, amelemewa na mizigo ya madeni, amelemewa na mizigo ya ndoa, amelemewa na mizigo ya matatizo, magonjwa, madeni, majanga yamemsonga, ndugu amemkataa, familia imemwacha, mume mke amemwacha, maisha yamekuwa magumu. Yesu amekuja, anaona wewe ndio msaada wake, amekukimbilia wewe ili asiaibike milele. Bali Mungu, kwa haki na uweza wako Bwana, ukamponye na kumrejesha katika hali yake ya kawaida. Mungu, ninaomba mkono wako ukamsaidie mwanamke, mwanaume huyu, kijana huyu. Bwana, naomba ukakutane na haja ya moyo wake, mrejeshe katika hali ya utulivu, mpe nguvu ya kusonga na kuendelea kwa jina la Yesu. Kila roho iliyomshika na kumvuta kumrudisha Misri, kwa jina la Yesu ninaikata na kuingoa. Kila mapando ya adui yanayojiinua juu yake ili kuachilia udhaifu na kumrudisha Misri, hiyo roho ninaikata kwa jina la Yesu. Ninang'oa mapando yaliyobaki. Ewe roho unayechipuka ya kumrudisha Misri, ninakuondoa na mizizi naikata.
Kwa jina la Yesu. Mungu wa neema, ninaomba neema yako ikamkomboe mtu wako. Naomba Bwana ukamfungue, ukamweke huru, ukampe nguvu ya kusonga na kuendelea. Mshike mkono wako ulio hodari Bwana, mtie nguvu Mungu anapopita. Mungu achilia neema yako ikamsaidie. Mungu achilia neema yako ikamwokoe. Bwana mshauri, ponye moyo wake uliojaa na uchungu, futa machozi katika moyo wake. Hiyo damu inayomwagika katika moyo, Bwana naomba ukaponye majeraha yake. Mungu naomba ukamsimamie mwenyewe katika mambo yake. Bwana pigania vita yake. Mungu msimamishe, e Bwana, mfanye kuwa chombo chako e Mfalme, mfanye ushuhuda sawa na utukufu wa jina lako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa neema, uliyesema utatoa watu kwa ajili ya mtu wako, Baba ninaomba achilia watu kwa ajili ya maisha ya mtoto wako. Mungu naomba ukamletee watu walio sahihi katika jina la Yesu Kristo. Mungu inua watu kwa ajili yake. Bwana mletee watu kwa ajili yake. Bwana msaidie mfalme, mpe akili mpya, muonyeshe njia impasayo kuiendea. Neno lako mfalme likamwongoze, damu yako Kristo ikamfunike, mkono wako Bwana ukamshike. Bwana mwezeshe e Mungu, achilia neema mpya kwake. Mungu uisha nafsi yake Bwana ikurutie wewe katika jina la Yesu. Nafsi iliyoumia, nafsi iliyolala, nafsi iliyoangamia, Mungu achilia neema ya ukombozi na kurejea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni Mungu unayeweza mambo yote. Wewe ni Mungu wa matokeo. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni Mungu wa ajabu. Waweza fanya jambo lisilowezekana kabisa, lakini Mungu kwako yote yanawezekana. Bwana, mtoto wako amekata tamaa, amefika mwisho wa akili zake. Mungu ninaomba neema ya kuanza hapo. Bwana naomba ukamtokee. Yesu naomba umtokee. Mtokee mwanamke huyu, mtokee mwanaume huyu, mtokee mfalme, mtokee mgonjwa huyu. Bwana amekata tamaa. Mungu ameomba miaka mingi, lakini wewe ni Mungu unayefanya jambo papo kwa hapo. Unaweza badilisha historia za watu. Nije Mungu naomba badilisha historia ya mama huyu, badilisha historia ya baba huyu, badilisha Bwana, fanya operation kwa jina la Yesu. Kila vizuizi vinavyomfanya ashindwe kusonga mbele ninaviondoa kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akufungue, Mungu akuweke huru. Bwana akuachilie uzima na afya kwako. Bwana achilie nuru mpya, achipushe jambo jipya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana ninamleta kwako, naomba mfunike kwa damu yako takatifu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ninachokuomba, endelea kukaa na Yesu, endelea kukaa naye, endelea kukaa naye, endelea kukaa naye. Kaa naye Mungu naye atakaa na wewe. Unapokaa na Bwana Yesu, Mungu anakupa nguvu ya kusonga na kuendelea. Usikae na mtu anayekuvunja moyo. Usimpe adui nafasi ya kumsikiza na kukumbusha mambo ya nyuma. Usimpe nafasi kabisa. Ukiona kuna mawazo yanakusonga sana, mwambie Yesu, naomba ukae na mimi unishauri. Mungu anasikia naye pia atakushauri katika jina la Yesu. Amen. Nikutakia wakati mwema. Naitwa Elizabeth Godwin Ndelwa. Mungu akubariki.